Hello everyone. Kwanza kabla ya yote inabidi tuanze kuweka mazingira sawa. Cha kwanza inabidi uhakikishe umesha install software au inaitwa XAMPP au WAMP, na kushauri tu utumie XAMPP kwa sababu haina mambo mengi. Hapo utaanza kupiga start, utawasha Apache, utawasha SQL, and then hapa kwenye MySQL you can click for admin, unabonyeza sehemu ya admin, itakuleta huku kwenye database. Kwa hiyo uta create database yako hapo, utaandika labda utaandika ICT, okay? Utaandika ICT and then uta create database. Number of column tunategemea main table name, ndani ya hapo kuna table inaitwa watumiaji, kuna table inaitwa watumiaji. Watumiaji, hizi number of columns, kama tunataka iweze kutunza ID zao, uniqueness yao, jina la mtumiaji, email yake na password. Kwa kuna column nne, unaweza ukasema column whatever na taarifa zake unaweza kutunza, lakini kwa hapa tuanze tu ID, jina la mtumiaji, email ambayo itakuwa ndio username na password, and then uta create. Sawa. From here sasa hapo ndo utaandika ID ambayo itakuwa ID yake. Data type ya hiyo ID sisi tunaweka integer, haina shida kwa sababu ni namba, itakuwa integer. Cha muhimu pia kwenye ID kwa sababu hii ndio ina satisfy, itaelezea uniqueness, ule upekee. Hii ID ndio itafanya ku make tukisema Juma, Juma inaweza kuwa wako wengi, lakini Juma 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 wote, lakini wanakuwa na ID tofauti. Kwa ID ni kama uniqueness, wanasema primary key. Kwa tutaweka kwanza, tutaweka iwe inafanya ku auto generate, auto increment. From index itakuwa na set primary key, maana itakuwa ni kwenye table yetu na primary key ambayo ndio ID. Hapo itakuwa ni name, jina lake, ambayo itakuwa ni email, ambayo itakuwa ni password. Password. Hapo kwenye name data type tunaanza kusema kwamba kama ni varchar ambao urefu wa jina lake kama ni jina likawa refu sana, hapo karakta 80, haina shida. Kwa huko pengine hamna tatizo. Kwenye email pia unaweza kuweka text, haina shida. Text inachukua karakta nyingi sana. Then kwenye password, sasa kwenye password for today nakupa tu technique. Kwenye password naomba tuweke varchar, alafu naomba niweke varchar 1000. Anza kuweka password ambayo ni 123, lakini sisi baadaye nitaelekeza jinsi ya kusecure password, yani mtu asiweze kukuhaki kirahisi. Kwa hiyo sehemu ya password nitaweka 1000 and then mwishoni mwishoni huko nitaelekeza kwa nini nimeweka 1000. Okay, naweka 1000 au unaweza kuweka 500, 500, 600, whatever, naweka 1000. Okay. So okay, from here tuna kuja chini tuna save. Sawa, kwa tayari kwenye table yetu tayari structure imeshaonekana hapo, kuna ID ambayo kuna primary key hapa, name, email. So your project file directory yako, kwa sababu umeshaweka XAMPP, itakuwa utakuja kwenye, natumia Windows 11 actually, lakini ni same steps. Kuja kwenye this PC and then utakuja kwenye local disk C, utakuja kwenye XAMPP. Kwa sababu unatumia XAMPP itakuwa located kwenye htdocs, htdocs hapa. Sasa kama utakuwa unatumia mini WAMP itakuwa kwenye folder ambayo www XAMPP htdocs. Kwa hiyo ndani humu tunafanya ku create new folder kwa steps kabisa, new folder ambayo tutaita ICT. Folder yetu itaitwa ICT, yani project yetu inaitwa ICT. Okay? So ndani yake saumu ndo tutaweka faili yetu sasa humu ndani. So ukishafanya hivyo unakuwa umeweza kuset your environment. So thank you and tuje kwenye next session ambayo tutajifunza jinsi ya kufanya database connections, kwamba web page iwe na mahusiano na database connection, I mean na database yako. Okay? Thank you so much and I'll see you next session.